Baada ya kuachia cover rasmi ya albamu yake mapema wiki hii, DJ Khaled ameachia orodha ya nyimbo zitakazopatikana kwenye albamu yake hiyo inayokwenda kwa jina la GodDid. Albamu hiyo ina jumla ya nyimbo 18 huku ikiwa imewashirikisha mastaa kibao kama vile Drake, JAY-Z, Eminem, Future, Travis Scott, Rick Ross, 21 Savage, Kodak Black, Nardo Wick, Takeoff, City Girls, Don Toliver, Kanye West, SZA, Lil Baby, Lil Durk, Gunna, Quavo, Latto, Roddy Ricch, John Legend na marehemu Juice WRLD. Akitoa orodha ya ngoma ambazo zitapatikana katika albamu yake hiyo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, DJ Khaled ameandika kwamba ningependa kuwashukuru wote walioamini kwenye albamu hii. Lakini pia DJ Khaled jana amefanya interview na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ni kwamba kolabo yake na JAY-Z ambayo ni track namba 2 inayokwenda kwa jina la GodDid akiwa na Rick Ross, Lil Wayne na JAY-Z, hii itakuwa ni verse ya JAY-Z, itakuwa ni verse bora zaidi na ambayo itakuwa imeingia katika historia yake ya muziki. Amewaacha watu katika kiu ya namna hiyo na tafakari kwamba verse ya JAY-Z katika kolabo yao ya ngoma ya GodDid, of course itakuwa ni verse bora zaidi kuwahi kutokea kwenye maisha yake, kwa sababu yeye anaamini kabisa JAY-Z amefanya unyama sana, hivyo kwake yeye itakuwa ni greatest verse ambayo haijawahi kutokea kwenye maisha yake. Of course tumezoea kumuona DJ Khaled na maneno yake, tambo zake za hapa na pale. Tunapozungumzia swala zima la promotion, DJ Khaled yuko vizuri sana. Ni mtu ambaye anaweza kukutamanisha kusubiri kitu chake na ukatamani kweli kusubiri kuona nini ambacho atakuja nacho. Let's waiting. Of course album inatoka tarehe 26 ya mwezi huu wa 8 2022, so ni siku mbili tu zimebaki hapa kuweza kushuhudia album hii inayokwenda kwa jina la GodDid, ikiwa ni album ya DJ Khaled ikiwa na jumla ya nyimbo 18.